Wakati mwingine tena mzuri kabisa, mtazamaji wa TV Sibuka, ambapo wewe umekuwa ukifuatilia sana vipindi hivi vya afya, na nikukaribisha sana katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic. Kama ninavyokujuza ama kama tumesha kukwambia katika vipindi vilivyopita kwamba mtaalamu huyu ni tabibu ambaye amebobea katika kutibu magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana katika hospitali nyingine, na anapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kigogo. Labda pengine ungependa kufahamu ni magonjwa gani huwa anatibu. Dr. Khalifa amebobea kutibu magonjwa mengi mengi sugu, kwa mfano kisukari, pressure yani BP, vidonda vya tumbo, anatibu pumu, bila kusahau meno bila kung'oa, uvimbe tumboni, ganzi mwilini, kiharusi, ugonjwa wa ngozi, UTI, ngiri kwa wanaume, chango, kifafa, kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi. Tunazungumzia katika uzazi pengine uvimbe tumboni yani fibroids, pia vile vile mirija ambayo imeziba haipitishi mbegu za kiume na kwenda kushika mimba. Katika swala la uzazi pia vile vile kuna mayai ambayo hayana joto kupokea mbegu. Yote haya anatibu Dr. Khalifa. Lakini bila kusahau kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, kansa yani saratani, kaswende, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi ikiwemo na ugonjwa wa arthritis yani kukauka mifupa ambayo inakuwa imekosa rojo. Na ndio tumeanza katika kipindi hiki siku hii hapa ya leo, na ninakuomba tu usikae mbali kwa sababu leo hii tunazungumzia tatizo la ugonjwa wa pumu ama wataalamu kwa lugha nyingine wanasema asma. Na ugonjwa huu utaweza kufahamu dalili zake ni nini, nini chanzo chake, matibabu yake yanakuwaje, na yeye kama daktari anatibu kwa kutumia njia gani. Yote haya utayapata katika siku hii hapa ya leo katika kuangalia ugonjwa huu. Mimi nipo na Dr. Khalifa hapa kama kawaida studio, atajaribu kuelezea mambo mengi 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 kupitia siku hii hapa ya leo na tatizo hili la pumu. Kwa ambaye haumfahamu Dr. Khalifa, nipo naye na anapatikana maeneo ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Hapo mwisho tutajaribu kutoa namba zake za simu, lakini pia zitapita katika skrini hapo mbele, utajaribu kuchukua. Mwisho wa siku unaenda kupata tiba mbadala kabisa kwa mtaalamu huyu ambaye amebobea kutibu kwa miti shamba, dawa za aina mbalimbali. Dr. Khalifa, habari yako?
Ni njema.
Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Naamini leo watazamaji watakuwa na kiu sana kuweza kufahamu tatizo hili la pumu, ambapo imekuwa ni mateso kwa watu wengi.
Okay.
Wanaume, wanawake, watoto, wazee, kila mtu anaugua tatizo hili.
No.
Na kwa kuanza basi, Dr. Khalifa, moja kwa moja, labda uweze kutuambia mtu mwenye pumu hasa nini chanzo kikubwa cha ugonjwa huu?
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji wa Sibuka Maisha. Leo tena tuko katika darasa hili. Ni darasa au tunaweza tukasema ni ufahamu wa kuwafahamisha watu katika tiba hizi maridhawa. Tiba za asili ni tiba ambazo wengi wanazipuuza na wengi wanapotoshwa kwamba tiba asili, mtu akisikia tu tiba asili basi ajua kila tiba asili labda ni ushirikina. La, kwa Watanzania hasa hapo tunakuwa tunajidanganya na tunakuwa tunabaki nyuma. Ukienda nchi kama India, mtu kabla hajaenda kokote pale huwa anatumia dawa za asili, na hizi dawa za asili ni vitu virutubisho, ni dawa ambazo mara nyingi hazina chemical. Dawa hizi inatakiwa Watanzania wazizingatie ili waepukane na ile mambo ya kwenda kwenye ushirikina, kwenda kwenye tunguli, kwenda kwenye mambo ya na madokta wanafahamika. Ukienda ukakuta sehemu kuna pembe pembe, wakuta sehemu zina vibuyu vingi, sehemu zina miujiza miujiza, hapo sasa ndio tiba zile ambazo kwamba ni tiba ndani yake kuna kuwa na ushirikina. Lakini tiba ambazo tunaelezea sisi ni tiba za kusomea, ni tiba watu wamebobea kusomea taaluma za tiba mbadala, na ndio maana wanafika mpaka sehemu hizi kuelezea masuala haya ni vipi na tiba zake ni vipi. Na tiba kitu ambacho tunakizungumzia tunakuwa tunayo tiba yake, sio tunaongelea kitu kama vile labda kama tunafanya usanii. Tunaongelea kitu ambacho tumeshafanya majaribio, tumefanya research mbalimbali, na kwamba kitu hicho kinatibiwa na mtu anapona kabisa. Basi mtangazaji kaniuliza chanzo ni nini na ni zipi dalili za kabla hatujasema dalili, lakini tutazungumzia kwanza tatizo la leo tunalozungumzia ni kesi inayohusiana na ugonjwa wa pumu ambao wataalamu wanaita bronchial asthma. Unaona? Hicho ndo tunachotaka kuzungumzia. Tunaposema ugonjwa wa pumu ni ugonjwa ambao huathiri sehemu ya kupitisha hewa kwenda kwenye mapafu. Sehemu ambayo inapiti ni mfumo ule wa hewa katika mfumo wa hewa binadamu, ambapo ile hewa Inajikita ikitoka katika pua na mdomo. Kuna mirija ambayo inachukua ile hewa, hatima yake ile hewa ina supply inakwenda mpaka sehemu ni sehemu ambazo ni za kupitisha ile kwenda sehemu ya mapafu ya binadamu. Mapafu ndo kila kitu katika hewa. Sasa sehemu zile zinajulikana kitaalamu kama bronchioles, ndo zinajulikana hivyo hizo sehemu ambazo mfumo huo ni mfumo ambao kisha kuwa salama, mtu anapumua kwa salama, anakuwa hana tatizo na wala hasikii kitu chochote. Hilo ndo tatizo la pumu. Lakini mtu mwenye pumu kama alivyouliza mtangazaji, anapata kitu fulani mcharuko mwilini na kinakuwa sugu chronic kwenye mirija yake ya kupitisha hewa ambayo tumesema ni bronchioles tubes zile, hali ambayo husababisha kuvimba kwa kuta za mirija hii ambayo ni hiyo mirija ambayo ni mirija ya kupitisha hewa kwenda kwenye mapafu na kujaa kwa ute mzito ambao unaitwa max na kupungua kwa njia ya kupitisha hewa. Hatima yake ile njia ya kupitisha hewa inakuwa imepungua, haipitishi hewa vizuri, hali ambayo humfanya mwathirika kushindwa kuvuta hewa na kutoa hewa, yani ile hewa kutoka na kuingia inakuwa ni tabu.
Vizuri.
Ile hewa ya kutoka nje na ile kuingia inakuwa ni tabu, na hivyo kupumua kwa shida sana. Hali hii inaweza kudumu kwa muda mrefu au muda mfupi kwa mtu ambaye muda mrefu anakuwa na hiyo hali bila kutafuta ufumbuzi wa tiba, basi swala hilo linaweza likamsumbua muda mrefu na hatima yake kumsababishia madhara mbalimbali kutokana na kuwepo kwa msuguano na uzuiaji wa kupitisha hewa wakati wa kupumua, yaani ile hewa nje kama tulivyosema na hewa ya kuingiza ndani. Mtu aliye na pumu huwa nayo kipindi chote cha maisha yake asipoifanyia tiba, na inawezekana ndio ile watu wanasema pumu haitibiki. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo inamsababisha mtu anakuwa na hali hiyo hiyo muda mrefu, hatima yake ile hali inamletea athari ambazo baadaye tutazitaja. Lakini hii pumu au asthma imegawanyika karibu ni makundi mengi, lakini kuna makundi makuu mawili ya matatizo haya ya pumu au asthma. Kuna mambo mawili. Kuna pumu ambayo ni ya ghafla. Pumu ya ghafla ni ile ambayo mtu inaweza kumtokeza kwa ghafla akaanza kubanwa tu, na hiyo pumu inakuwa ni katika hali ya hali zao zinakuwa zinabadilika badilika, anapata shambulizi la haraka na hatima yake yule mtu hupatwa na jambo ambalo anashindwa kupumua kwa ghafla. Hiyo ni pumu ambayo inaitwa acute asthma. Acute asthma, hiyo ni pumu ya wanaita ya ghafla. Lakini kuna pumu nyingine ambayo inaitwa sugu, chronic asthma. Chronic asthma hiyo nayo ni kundi ambalo la pumu ambalo lina tabia ya kuwa na yani mishipa ile au zile ile mirija katika kundi hili la pumu huwa na hali ya kawaida katika njia zao za hewa, lakini inabadilika katika shambulizo moja na jingine kusababisha ile hali ya kubinya ile mirija, na mirija inakuwa katika hali ambayo si nzuri katika ule wembamba, ile njia nyembamba za kupitisha hewa, na kadri jinsi mgonjwa anavyoendelea kupata matukio zaidi ya pumu, njia hiyo huzidi kuwa nyembamba zaidi, ile njia inajinyonga inakuwa nyembamba zaidi kutokana na ile hali ya hewa jinsi anavyotumia ile hewa, basi ile hali mpaka inajibinya inakuwa nyembamba zaidi kutokana na hiyo hali ya hiyo ambayo ni pumu chronic.
Ya kupitisha hewa ndio.
Imeshakuwa sasa wakati huo ni chronic sugu.
Imekuwa sugu tayari.
Kwa hiyo hiyo pumu ikishakuwa katika hali hiyo ni pumu mbaya na inamsababishia mtu madhara makubwa zaidi kama tutakavyoendelea kusema.
Haya. Na pengine Dr. Khalifa, kuna hili tatizo hilo la pumu ambalo umetoka kulizungumzia.
Okay.
Lakini utakuta wakati mwingine hawa watumiaji wa hizi dawa, inategemea ni mtoto ama ni mtu mzima ama ni rika la katikati, huwa wanaamini sana dawa ile ya kutibu mara moja. Kuna watu huwa wanazungumza kwamba kuna pain killer na dawa ya kumaliza kabisa tatizo. Lakini watu hawa wa pumu wamezoea kutumia dawa pengine za kutibu tu kwa hapo kwa hapo, lakini mwisho wa siku tatizo lile linaendelea. Na pengine hawajawahi kupata matibabu Kwa madaktari ambao wamebobea kama nyinyi katika kutibu ugonjwa huu ambao ni umekuwa ugonjwa unaosumbua, endapo pengine kwenye hewa nzito mgonjwa wa pumu ndo anapata shida zaidi, ama sehemu kwenye AC kama hivi, ama allergy yote mgonjwa wa pumu anakuwa na matatizo. Labda pengine mgonjwa huyu unamwambia nini kuhusiana na matibabu yako na jinsi unavyotibu tatizo hili?
Okay. Kitu ambacho nataka nitoe msisitizo ni mtu tutakapotaja zile dalili, mtu atakapokuja dalili nitakazozitaja akizisikia dalili hizo mtu anazo, anatakiwa awahi. Kuna pumu ambazo kama tulivyosema, ile pumu ya ghafla ambayo inaweza kumpata mtu bila kujijua, ikawa inatulia na pengine hata ikagundulika kweli ni pumu na mtu akaanza kutumia dawa. Sasa kuna dawa ambazo dawa hizo zenyewe huwa zatuliza tu, yaani haziponyi tatizo. Tatizo linakuwa bado linaendelea na yule mgonjwa bado anaendelea na lile tatizo, lakini bado hapati ufumbuzi. Maanake ataenda sehemu nyingine ataambiwa hii itakuwa ni allergy. Mpaka yani pumu ikikupata inaweza ikakuchukua muda mrefu sana mpaka kuathirika mno, kwa sababu pumu jinsi ilivyo inakuja na mambo mengi. Lakini utakapokuwa unaumwa tatizo hili la pumu, mara nyingi unaweza ukaenda hospitali au kwa madokta, lakini inawezekana dalili zake mtu akwambia hii itakuwa ni allergy, au unaweza ukaambiwa tu ni kifua cha kawaida, au ukaambiwa labda tatizo ucheki hata TB. Lakini utakapocheki hayo yote mara nyingine unakuta tena huna. Sasa pa kuja kugundulika ni asthma inachukua ni muda na dawa nyingi mara nyingi zinakuwa, unaweza ukapewa dawa za kunusa kwa kutumia pua, unaweza ukapewa dawa za kula, za vidonge za kumeza au za kunywa au za kulamba, dawa zozote zile. Lakini usipopata tiba ambayo ndio tiba yenyewe, inabaki tatizo lile liko pale pale. Na asthma imekuwa ni athari kubwa sana duniani, dunia nzima hii. Lakini watu wengi bado hawagundui kwamba asthma ni tatizo ambalo linapona kwa dawa ambazo ni za miti shamba au za mimea mimea. Zinaponya kabisa hili tatizo endapo utampata daktari ambaye amebobea katika suala la tiba ya asthma. Kwa hiyo asthma inapona kabisa, ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji unayetazama Sibuka TV muda huu, ni kwamba asthma ni ugonjwa ambao unapona na kukauka kabisa, tena kwa muda mchache. Mimi ugonjwa huu natibu kwa mtu ambaye ameshakuwa sugu ndani ya wiki 4. Yule ni sugu chronic kama tulivyosema,
Ile ambayo ni chronic kabisa, ambayo asthma imekuwa mpaka inapiga kama kengele katika kifua.
Kundi la pili hilo, inapiga kengele na ina miluzi sio ya kawaida. Kwa hiyo hiyo sasa sisi tunatibu kwa muda wa wiki 4. Lakini ambayo ni ya kawaida hii ndio mtu imeanza ghafla tu, ni siku 7 tatizo halasi. Lakini ile ambayo ni ya kati na kati, inamtokea, inatulia, inamtokea, inamtulia, huyu tunamtibu ndani ya wiki 3, siku 21, suala linakuwa limeisha kabisa, suala linakwisha na linakauka moja kwa moja, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo suala la asthma ni jambo ambalo linapona, na tunasisitiza kwamba watu wanapoona tatizo kama hilo wawahi kwenda sehemu ambazo ni za vipimo vizuri ili kupata ufumbuzi zaidi. Kuna watu wanaumia muda mrefu sana, anaendelea na anateseka na asthma, anateseka na kukohoa, kubanwa, lakini hajajua tatizo ni nini. Hatima yake sasa anatumia dawa ndizo sizo, anatumia dawa ndizo sizo, anatumia dawa za kutibu kifua, kumbe hizo sio za kifua.
Sivyo.
Anatibu dawa za kutumia allergy, kumbe sio dawa ya allergy. Kwa hiyo tatizo lile linazidi kukomaa na zile dawa anazotumia zinazidi kumuathiri, kwa sababu dawa zile kama dawa za kisayansi zina chemical, zinazidi kumuathiri. Na hata kama ni dawa pia za asili, anapotumia dawa ambayo sio ya kwake pia nayo inatengeneza tatizo lingine. Inatakiwa mtu atumie dawa, asitumie dawa, maanake kitu kisha kuwa dawa. Dawa ina vitu viwili. Dawa ndo maana inaitwa sumu. Dawa ni chakula alafu tena ni sumu. Inapoingia katika mwili wa binadamu inatakiwa ikatibu kile kile ambacho kinachokusudiwa.
Kinakusumbua.
Lakini ukitibu ndicho sicho, inaweza ikajenga tena jambo lingine katika mwili wako.
Sawa, hapo kidogo daktari amejaribu kufafanua kwa wale ambao wanatumia dawa kwa ajili tu ya painkiller. Mwingine anakuambia kanunue sijui dawa gani nitibu tu kidogo usiku niweze kulala, kesho asubuhi maisha yanaendelea. Kama una tatizo hili mtazamaji ambaye kwa sasa hivi unatazama kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari, ambapo yeye ni daktari ama mtabibu ambaye anatibu magonjwa sugu mbalimbali katika kliniki yake ya Swiha Herbal Clinic. Anapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, Kigogo, na kama nilivyokuambia kwamba kama utamhitaji kuna namba zake za simu ambazo tutazitaja na wewe utaweza kupata bahati ya kumpata dokta huyu. Lakini pengine unatazama kipindi hiki upo mkoa wowote ule ambapo unatupata TV Sibuka, wala usihofu. Namba za simu ambazo nitakazozitaja utapiga katika namba hizo, alafu Dr. Khalifa atakusaidia namna gani ya kupata dawa kama endapo una tatizo lolote lile. Na pengine usifikiri anatibu tu pumu peke yake, hapana. Katika vipindi vilivyopita alijaribu kuzungumzia matatizo ya moyo, kisukari, lakini mbali na hivyo pia anatibu magonjwa mbalimbali. Kama una tatizo la uzazi, basi hapa ndo sehemu yake. Kwa wanaume ambao nguvu zao za kiume zipo chini, aidha zipo chini kwa sababu ya kisukari ama presha, ama zipo chini kwa sababu tu ni tatizo, mtafute Dr. Khalifa. Ukifika pale unapata vipimo, baada ya vipimo matibabu yanaanza. Umeweza kumsikia hapa amesema kwamba dawa zake hizi za pumu ile chronic kabisa ambayo ni sugu, ndani ya wiki hizi 4 unakuwa katika hali nzuri kabisa na maisha yako yanaendelea kama kawaida. Utajiuliza pengine, je, dalili ya ugonjwa huu ni nini? Kuna mwingine anakohoa akipima kumbe sio pumu, labda pengine ni bronchitis. Anaweza akapima akakuta sio pumu, anaweza pengine labda ni allergy. Lakini kwa leo hii dalili atakazozitaja dokta huyu ujue kabisa wewe ni mwathirika wa tatizo hili la pumu. Tuje katika dalili, Dr. Khalifa. Dalili zipi hasa mgonjwa huyu wa pumu akizisikia tu ajue kwamba huu ama hili ni tatizo la pumu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Dalili za mtu mwenye tatizo la pumu au athma ziko nyingi, lakini nitadodosa baadhi ya dalili chache. Ndugu mtazamaji, au kama kuna rafiki yako yeye hajajaliwa kuona kipindi hiki, basi mwambie hivi: dalili za ugonjwa wa pumu, endapo unamuona ana matatizo haya, basi jua tatizo ni hilo. Kwanza ni kuishiwa na pumzi na kupumua kwa shida. Mtu ambaye ana tatizo hilo, yaani kupumua kwake ni kwa kutafuta sana, kupumua kwake ni kwa kulazimisha sana, kupumua kwake ni kwa tabu sana, mpaka anajisikia maumivu kwenye mbavu. Sasa zile sio mbavu, nasikia maumivu kwenye mbavu ni mapafu yale. Yale mapafu yanapata tabu kwa sababu ile mirija haipati balance ile, kwa sababu ya ile athari ambayo tayari imepatikana kwenye ile mirija inayopitisha hewa kupeleka kule, tayari ishazorota. Hilo ni la kwanza, ni kubanwa. Pumzi zinakuwa za kubana, zinakuwa za tabu sana. Kupumua kwako ndugu mtazamaji kunakuwa kwa tabu sana. Basi elewa, ukiwa na tatizo hilo, wewe tayari umeshanyemelewa na tatizo la ugonjwa wa athma au pumu. La jambo lingine ni kupumua, lakini hatima yake patoa sauti, sauti ya miluzi wakati wa kupumua. Miluzi kitu kinalia kabisa vile, kama kifilimbi.
Kama filimbi.
Kwa hiyo sasa ile ni asili ya kwamba tayari tatizo ile mirija inapata tabu mpaka sasa sauti inakutoka wewe ambayo unayepumua. Kwa hiyo tatizo hilo ukiona pia hilo ni miongoni mwa dalili za pumu. Dalili nyingine ni kukohoa sana ambayo inaitwa chronic cough. Chronic cough. Hii ni tatizo la kukohoa sana, kukohoa lakini kile kikohozi pia kinakuwa cha kubana, hakijitokezi, kinakuwa ni kikavu mno. Kamithili ya mtu ambaye pia ana dalili za TB, lakini sasa tofauti iko kidogo. Yule TB anakohoa kinampalia, lakini cha kwake hakipalii, kinakuja tu katika kikohozi ambacho kinakuja kwa kasi ya hapa na hapa. Hilo ni tatizo lingine ambalo linamsababisha yule mtu kukohoa sana, hasa nyakati za usiku. Usiku. Mchana uko sawa, lakini ile swala lile tendo la kulala, ukishalala ima kwa ubavu,
Mapazia yamefunikwa, milango imefungwa, hewa.
sasa ile hewa sasa inakuwa imeshajiziba kwa sababu hewa ya ziada ile ambayo ni nyingi inakupata inayokuja kwako kwa ziada haipo. Inakuwa ni hewa ambayo kwamba sasa ya ndani tu. Sababu kuna hewa ile ndani na kuna hewa ya nje na kuna hewa ambayo inasababishwa na kutoka kwenye madirisha. Sasa hewa ambayo inapita kutoka kwenye madirisha sio kama hewa ya nje. Hewa ya nje iko open zaidi, na akiwa nje tena hiyo hali inatulia, hasikii hivyo. Lakini akiingia ndani usiku, si ndio wakati sasa mtu alala, na anakuwa pale yupo kwa muda, atakapolala ima masaa mawili ndo kesi inaanza sasa. Yule mtu aanza kukohoa, mpaka hata wale wengine ambao amelala nao pia usingizi unakata kwa sababu ya kule kukohoa kwake, kukohoa sana nyakati za usiku.
Unakata.
Lakini pia kutoa makohozi mazito yasiyo na rangi, lakini pia yanawezekana pia yakawa na rangi.
Kutoa makohozi mazito yasiyo na rangi au yenye rangi ya njano. Bimaana akikohoa anakohoa, lakini baadaye akivuta kwenye koo ile hali akivuta mkwaruzo ule wa kuvuta kozi, akitema rangi ya njano, panatokea kohozi zenye urangi wa njano. Basi hizo pia ni dalili za mtu mwenye tatizo la pumu, asthma.
Ndio.
Lakini pia kubanwa kwa kifua, yule mtu abanwa sana kifuani hapa, akuta panabana sana kwenye kifua chake. Anapovuta hewa anakuta pia panabana kifuani sana, na anajisikia maumivu mpaka mgongoni, yani kutoka kifuani mpaka mgongoni, yale maumivu yake kama vile asia hivyo hivyo.
Kama kichomi fulani.
Hiyo ni hali ambayo kwamba inatokea kwa watu ambao wana dalili hizo. Dalili nyingine ni kubanwa na kushindwa kuongea, yani kule kubanwa, ataka kuongea lakini ajikuta amebanwa, kwamba kinambana mpaka kinakata sauti, kinakuja mpaka sasa juu, sauti inakuwa tena haipatikani. Lakini pia hali ya kukatikiwa na sauti mara kwa mara, sauti yake inakatika mara kwa mara, sauti inakuwa ya kukatika katika, inatoka na kukatika, inatoka na kukatika. Hizo ni dalili za mtu mwenye pumu. Lakini pia hali ya vichomi sehemu za karibu na kifua na kuzibwa puani na mafua yasiyokwisha. Sasa ndio ile ukienda ukaambiwa ile mafua yako haishi, basi madaktari kwa kuhisia tu wakasema inawezekana ni allergy. Ni allergies. Sasa kumbe sio allergies, ni tatizo la asthma. Lakini pia kuchoka na kuhema sana, akitembea kidogo, ina maana zile pumzi zake anahema, anahema na hawezi kukimbia, yaani mithili ya mtu ambaye kwamba amechoka sana.
Pumzi.
Hizi ni baadhi kama dalili 10 nilizozitaja, ni baadhi tu ya dalili ya wale ambao tayari wameshapata athari, wameathiriwa, wameshaathirika na tatizo la pumu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiona hali hiyo, jua wazi kabisa hii ni hali ya pumu. Lakini hata kama una hiyo hali hiyo, haiwezekani ukapewa tu dawa baada ya kunani. Mara nyingi watu wengi sasa hivi wananipigia simu wauliza, dokta, nataka nijue mimi najisikia kubanwa, au mtu asema mimi najisikia moyo waenda mbio, lakini nasikia kuchoka sana, inawezekana na BP. Lakini nilishawahi kupima pia hospitali nikaonekana nayo. Sasa hebu niambie bei ya dawa bwana. Sasa sisi tunawaambia hivi, sisi sio wafanyabiashara. Sisi tunachokitaka ni uje wewe, uje hapa upime, tukuangalie hali yako ni vipi, tukusaidie ili ukapate hali. Sasa utakapokuja ndo utajua hata amount ya dawa ni kiasi gani.
Ya dawa.
Kwanza tuangalie ukubwa wa tatizo lako au udogo wa tatizo lako au ukatikati wa tatizo lako, ndo tutajua kwamba kiwango kinachotakiwa cha dawa ni kiwango kadhaa na kitagharimu kiasi kadhaa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji au ndugu ambaye kwamba utasikia habari hizi, ni kwamba kinachotakiwa ni kufika kwanza. Hakuna daktari ambaye anaweza kutamka. Ukiona daktari anatamka bei ya ugonjwa wako bila kukuona, basi huyo ni tapeli, sio daktari.
Bila kujua kukuona.
Na mara nyingi hapa mjini wako matapeli tu, wanauza madawa, lakini hata hiyo dawa hajui ina muundo gani, ina sumu gani, mtu akatumia kiasi gani. Yeah. Sasa ile wale ndo ambao kwamba ndo wale wanaitwa waganga wa kienyeji, kwa sababu hajui kiwango cha dawa, kwanza hajasoma na hajui dawa hii inatakiwa mtu huyu kwa mtu wa umri gani, na sio umri. Kuna hata mtu kachoka sana, athma imempiga sana na afya yake, hata kilo ukimpima uzani, sisi wenyewe pia huwa tunapima uzani kumjua mtu ana kilo ngapi na kilo zake ni kilo ngapi na ana urefu gani. Kwa nini kilo ziwe hivi, urefu huo hivi? Kwa hiyo yule mtu inabidi sasa pale ndipo utakapogawanya huyu kutokana na kilo zake hizi, dawa akitumia hii japo ni asili haitamfaa huyu, inabidi atumie kiwango cha dawa kiasi hiki. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba inatakiwa mtu ufike onane na daktari upate ushauri au akupe na dawa za kukutibu tatizo lako kabisa, lakini sio kuuliza bei. Usiogope kufika, fika pale, mambo ya bei itajulikana, kwa sababu kama ni kuumwa umeanza muda mrefu au kama ni siku mbili umeanza, kufika tu pale kufika pale kwangu ukaja nikakuelekeza na nikakupa ushauri, inakuwa ni faida zaidi kuliko kukwambia bei ya tatizo lako kabla sijajua kesi yako au sijajua umeathirika kiasi gani au una udogo gani wa tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuomba kwamba Uje kwanza upimo kama ni kupimwa, halafu tujue tatizo lako likoje na tupate historia ya ugonjwa wako umekuweje, sio kwa
Kama wakurithi ama umeupata tu mwenyewe.
au umepata tu wewe mwenyewe.
Ehe. Haya, labda tuonyeshe msisitizo kwamba mtazamaji, hapa daktari kuna kitu amekizungumza ambacho ni cha muhimu sana. Ogopa sana mtu anayekuambia tuma pesa kwa njia ya simu, alafu dawa yako kuna mtu ninampatia, mkutane naye sehemu fulani unywe. Hiyo ni hatari sana. Unatakiwa kwanza kufika katika kliniki ya Dr. Khalifa Omari uweze kupata vipimo kwanza, na akisha kupima atajua ugonjwa huu upo katika kiwango cha kati, kiwango cha chini ama kiwango cha juu. Anakupatia dawa kutokana na kiwango cha ugonjwa uliokuwa nao. Lakini sio umekaa nyumbani umetazama kipindi kama hivi, umechukua namba ya simu, unampigia tu Dr. Khalifa unamwambia mimi bwana nahisi na malaria sugu, hebu niomba dawa nitazipataje? Hapana, unatakiwa kufika nyumbani. Kuna baadhi ya dawa nyingine unaweza hata akakwambia, kwa mfano jino linauma, akakwambia tu dawa ya jino ni kiasi fulani, ukaenda ukachukua. Lakini pia jino nalo linatakiwa kutazamwa sehemu iliyokaa ni wapi na matibabu yake yanakuwaje. Ogopa sana matapeli, na kuna baadhi ambao wanaweza wakajifanya wao ndio Dr. Khalifa. Hakikisha kabisa kliniki ya Dr. Khalifa moja kwa moja mpaka Kigogo Mbuyuni, unafika katika maeneo hayo. Na kama unaona kabisa mtu anakuelekeza ndipo sipo, piga katika hii namba ambapo utampata yeye moja kwa moja 0754536038 ama 0714171704, 0787536038 na 0774546038. Hapo unaweza ukampata Dr. Khalifa katika kliniki yake. Na kama ndio kwanza muda huu hapo umebahatika kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka katika kliniki ya Swiha Herbal. Yeye ni mtaalamu amebobea kabisa kutibu magonjwa sugu mbalimbali zaidi ya 100 yaliyoshindikana katika hospitali zote, lakini yeye ni mtaalamu, anatibu kisukari, anatibu ugonjwa wa pressure, yani BP, lakini pia vidonda vya tumbo. Kama una vidonda vya tumbo ambavyo unajua kabisa hivi ni chronic mpaka unakosa raha, mtembelee kabisa Dr. Khalifa. Mbali na hiyo, anatibu pia pumu ambayo ndio leo tunaielezea tatizo hili, bila kusahau meno bila kung'oa. Kuna watu wanashindwa kula mifupa hapa kisa meno yanauma. Hebu mtembelee mtaalamu huyu uone mambo yanakuwa sawa kabisa. Bila kusahau uvimbe tumboni. Anatibu pia ganzi mwilini. Kuna mwingine anakuambia kwamba mwili wangu unausikia unachoma choma, kuna vitu vinatembea, damu haitembei, sijui. Basi Dr. Khalifa ni mtaalamu pia wa kutibu tatizo hilo. Kiharusi pia anatibu, ugonjwa wa ngozi, miwasho ya aina mbalimbali, upele, wengine wanasema wana ukurutu, vitu kama hivyo. Dr. Khalifa anazo dawa hizo. UTI pia tatizo hili anatibu, ngiri kwa wanaume hususan katika kipindi hiki cha baridi na mvua. Kama una tatizo la ngiri, usikimbilie saa zote kusema nipeni maji ya moto ninywe nipoze ngiri. Nenda kapate tiba mbadala kabisa kutoka kwa Dr. Khalifa katika kliniki yake ya Swiha Herbal Clinic. Anatibu chango, kifafa, ugonjwa wa kichaa, magonjwa ya kina mama hususan masuala ya uzazi haya ambayo watu wanasumbua sana, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, mtu hauna ujauzito lakini hedhi imekata tu bila, yani saa zote tu inakata hedhi bila kufuatilia mpangilio wake maalum. Pia tatizo hili analiweka sawa, hatimaye unapata hedhi yako kama kawaida na mzunguko wako unauona kama kawaida. Nikukumbushe tu kwamba tatizo la kukata kwa hedhi, mtazamaji, inaweza ikachangia hata kupata ujauzito pia ikawa ni tatizo, kwa sababu hujui mzunguko wa tarehe zako. Na kwa hivyo basi, kama una tatizo hili, mtembelee Dr. Khalifa aweze kukupa dawa sambamba kabisa na kukupa tiba mbalimbali kuhusiana na tatizo hili. Bila kusahau kutoka na damu puani, anatibu pia saratani, kaswende, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi. Anapatikana Kigogo Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo tunazungumzia tatizo la pumu. Kama ulivyoweza kumsikia na kuambia asthma, tatizo hili limekuwa sugu sio kwa wanawake tu, hata wanaume, watoto, vijana, watu wazima, watu wa rika mbalimbali. Dr. Khalifa, labda nirudi tena kwako.
Okay.
Hili tatizo ni la kurithi ama inakuwa mtu anaweza likampata muda wowote?
Aha. Tatizo la pumu lawezekana likawa hata la kurithi pia. La kurithi pia nalo lipo. Mtu aweza akawa kutokana na familia yake, ima baba au mama, akawa na hiyo athma, lakini pia na mtoto akarithi.
Ndio.
Lakini hizi zote, iwe ya kurithi, iwe ni ya namna gani, zote hizi athma zinapona. Hizi athma zote ya kurithi kuna, yani hii ni 90% pia kurithi kupo, 90% kurithi pia kupo athma. Kwa hiyo Asthma hata kama ni ya kurithi, ile ambayo ya kurithi pia ndio wale watu ambao wanatakiwa watumie dozi ndani ya siku 28. Bi maana wiki ngapi? Wiki 4. Lakini hao kama ni mtoto mdogo, hata kama ni ya kurithi, mtoto mdogo anatumia siku 7 tu, sala lake linakuwa, ugonjwa wake unakuwa halasi, umekwisha kabisa. Kwa hiyo kwa wale watu wazima ndo anaweza akatumia muda wa siku 28 hiyo dawa. Ni dawa moja nzuri sana ndugu mtazamaji. Dawa ya asthma ni dawa nzuri na ni dawa rahisi kuliko dawa zote. Inakuponya kwa haraka sana kuliko hata ule ugonjwa niliozungumzia mara ya kwanza, ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari matibabu yake ni makubwa sana na yanatumika kwa wingi zaidi. Ugonjwa nimezungumzia ugonjwa wa asas una kazi zaidi kuliko ugonjwa wa asthma. Ugonjwa nimezungumzia wa pressure BP wiki iliyopita. Tukasema pia nayo ina kazi zaidi kuliko asthma. Lakini pia asthma tunavyosema kwamba ni udogo wake katika tiba ni rahisi sana kumtibu na kupona kuliko haya tuliyosema. Yote haya yanapona, lakini asthma mtu asiendelee nayo, asthma inapona kwa haraka zaidi kuliko hata pressure. Pressure mtu anaweza akatumia dozi kwa muda mrefu mrefu zaidi, lakini asthma inakwisha haraka sana kwa sababu ni ile mirija. Ile mirija ukiiseti katika hizo dawa ambazo nakwambia ni haraka zaidi wewe kupona kuliko kuendelea kuteseka ukawa unahangaika huku na huku. Mwisho wake unaenda sasa kwenye mambo ambayo mengine tena ukaambiwa bwana wewe sasa hili sio tatizo la allergy tu. Hili tatizo linaonekana wewe kwenye vipimo umepima hospitali zote uonekana ni tatizo. Basi unaingia katika mambo ya nini? Mambo ambayo ni ya shirki, mambo ambayo ni mambo sasa ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu.
Sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Unaanza kutumia vitu ambavyo sasa sivyo. Unaenda kupelekwa makaburini huko, utapelekwa sehemu za kwenda kuzunguka mibuyu, kwenda kuzunguka vitu gani bure, na hatima yake unaweza ukajiua ukafa, na ukifa sasa utakufa moja kwa moja ukaingia katika hali sio nzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna mambo mengine watu wanajitakia kwa sababu mtu bado hajatumia dawa na hajaendelea kutafutia ufumbuzi wa tatizo lake, yeye tayari anaingia sehemu ambayo ndiyo sio, kwa sababu tatizo hili linapona kabisa ndugu yangu.
Kabla hatujaingia katika madhara yake kuweza kufahamu ama athari kwa mtu ambaye mwenye pumu zaidi alafu anakaa bila kutumia dawa, labda sasa turudi katika mahitaji. Mtu mwenye tatizo hili moja kwa moja, labda kuna vitu ambavyo anaweza akatumia na hii pumu ikamshika zaidi, ama atumie vitu gani ili kucontrol hili tatizo lake?
Okay. Mtu mwenye pumu kwa haraka haraka, yule mtu ambaye ana pumu anatakiwa, kuna dawa ambayo anaweza akatafuta yeye mwenyewe tu akaitumia, lakini sio dawa, ni kutuliza.
Kutuliza, ndio.
Anatuliza lile tatizo kama yuko mbali, yuko lakini asiwa yuko hapa Dar es Salaam na yeye tena akafanya hivi. Kwa yule mtu ambaye yuko Mwanza, kwa yule mtu ambaye yuko Bukoba huko Mara, yuko mikoa ya mbali, kufika Dar es Salaam mpaka aje anione itachukua ni muda.
Ama mkoa wote ule.
Huyu mtu apige simu, zinaonekana katika skrini hapo ya TV hapo, unaona namba hizo zinaonekana zinapita, ipo hapo, zipo hapo namba zimewekwa. Piga simu nikupe ushauri, lakini kwa sasa nitakupa ushauri ambao pia utakusaidia. Hebu tafuta limao, kamua lile limao kiasi cha nusu glasi ya limao, wewe mwenye asthma. Ukishakamua kiasi cha nusu glasi, tafuta kifui cha nazi, ukichome kwenye moto kile kifui kidogo tu, sio kifui kizima. Unakichoma kifui angalau nusu au kirobo kidogo, alafu na kiungue kiwe kama kwa nje, yani chote kwa nje kile, unatoa zile kamba kamba zote, kibaki kile kifui chenyewe kile ambacho kwamba hakina zile kamba.
Kwa nje, kamba zile,
Unakichoma kile kinakuwa kama jivu, unakisaga vizuri, weka kijiko kimoja unga wake, kijiko kile cha chai tunachokorogea sukari, kile kijiko kidogo, koroga kwenye hiyo nusu glasi ya ndimu.
unga wake sasa ule wa kifuu,
Wewe mtu ambaye uko mikoani, kunywa hiyo asthma, tena miluzi hutoisikia usiku, na kesho fanya hivyo siku mbili tatu, lakini hutopona, itakuwa inakutuliza. Inatakiwa sasa uje tukupe hizi ni dawa za tunasema kwamba huduma ya kwanza.
huduma ya kwanza.
Sasa kinachopatikana kinachoendelea sasa ni kuja sasa kwangu ili nikupe tiba ya kuliponya hilo tatizo moja kwa moja. Hili tatizo unapoona nasema kwamba tafuta kifui kichome, kiungue vizuri, jivu lake lile lisage vizuri, liwe kama poda. Kisha chukua kijiko kidogo cha chai kinachokorogea sukari kile kwenye chai, Koroga pale kwenye maji ya ndimu ambayo umekamua, kama ni ndimu ngapi itategemeana na ndimu zako, ili mradi ijae glasi ya maji bila kutumia blender. Unatumia kukamua tu kwa mkono, alafu unachuja vizuri, unaweka nusu glasi, ile glasi ambayo ni ya chai, weka nusu, koroga kile kijiko kimoja kidogo cha kukorogea sukari kwenye chai, koroga vizuri, kunywa. Ile hali ya miluzi, hali ya kubanwa itakuwa imetulia. Hiyo ni mtangazaji amekusaidia kwa ajili ya huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza.
Kwa hiyo ni kwamba utakuwa umepata ahueni na utalala vizuri. Sasa endelea endelea hivyo, lakini baada ya muda usiendelee hivyo, njoo, usikubali kwamba mimi sina pesa. Njoo kwanza. Sio kila mtu lazima awe na pesa. Ndio maana wiki iliyopita nimesema watu wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, hawa mimi huwa natoa ofa. Kama dawa ni ya shilingi 20,000 inakuwa 10,000. Kama dawa ni ya shilingi 100,000 inakuwa ni 50,000. Kama dawa ni ya 200,000 dozi inakuwa ni ya 100,000. Kwa hiyo tunafanya ofa kwa watu ambao tayari wanasamehewa hawa watu kwa sababu ya umri wao, hata kama ni mamilionea huyo mtu, mimi nafanya tu hivyo. Na watoto wadogo akiwa na tatizo la asthma, mimi natoa dawa bure bure kabisa kwa mtoto mdogo ambaye ana asthma. Mtoto mdogo mwenye asthma akija kwangu, yeye hata kama baba yake ana nini, yeye mwenyewe apende tu labda kunipa. Lakini mtoto mdogo ambaye ni mtoto mdogo kuanzia umri gani? Kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 5, tiba ya asthma ni bure.
Sawa sawa. Turudi katika madhara sasa, Dr. Khalifa. Madhara yake ni nini ambapo ile asthma imekaa sana na kuwa chronic?
Okay. Madhara ya mtu ambaye tayari ameshapatwa na asthma imeshakuwa ni chronic, kuna madhara mengi sana. Haswa labda tuseme madhara kwa kina mama wajawazito. Moja, tutaanza na hao watu. Mama mjamzito endapo atakuwa na asthma na hajapata kuitibu, kwanza huwa anapata kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba, ile pumu ikianza kumbana tayari adondoka. Yaani ile pumu ikimbana, hata watoto wadogo wengi leo wanaanguka anguka, mtu anafikiri ni kifafa, lakini kumbe ile mtoto ana pumu. Ile pumu inambana, hatima yake inaenda kuziba ile mirija, na hatima yake inasababisha moyo ule ushindwe kufanya kazi, kwa sababu kifua, sehemu zile za kupumua. Hivi mtu ukizibwa hata mdomo dakika 3-4, ukizibwa na pua yako tena wewe lazima ukose ile hali ya kupumua. Kwa hiyo yule akishazibwa vile mtoto au hata mtu mzima kama huyo mama ambaye ni mjamzito, kinachomsababisha kitakachomtokea yule mama na lile tatizo kitakachomtokea yule mama ni kupata kifafa cha mimba. Sasa kile kifafa cha mimba sio kifafa. Tatizo linalomsababishia kile kifafa ni lile tatizo la asthma, ndilo linalomsababishia kile kifafa, na hatima yake yule mtu kukosa fahamu na kudondoka. Anakaa pale anavuta hewa, anakoroma we, kumbe ni asthma. Mpaka baadaye we tena apelekwe hospitalini akapigwa drip nini. Wale madaktari hawajaelewa huyu ni asthma ni nini. Wanaendelea wao kumpiga masindano ya kufanya nini, ya kumpa nani nguvu kidogo. Akipata ile nguvu anapata ufahamu, anaendelea. Lakini baada ya wiki mbili tatu ile tatizo linarudia.
Tunarudia tena.
Kwa saa hilo ni dhara kwa kina mama wajawazito. Lakini wale kina mama pia wanaweza wakawazaa watoto ambao pia wana matatizo kama hayo hayo. Watoto watakaozaliwa wanaweza wakazaliwa watoto pia na wao wakaja na hali za vifua aina hiyo, ikaonekana ni vifua, kumbe na watoto wanazaliwa katika lile tatizo, ndo kurithi kunaanzia hapo. Lakini pia wanaweza wakawazaa watoto ambao wana udhaifu wa kiafya. Watoto wanakuwa udhaifu, hawana afya nzuri. Wale watoto inatakiwa tena waje wapewe lishe sana, japo atakuwa ananyonya ile maziwa ya mama, lakini wakuta pamoja na kunyonya na yule mama na pia hata akijifungua maziwa yanakuwa hayapo, kwa sababu ameshaathiriwa na lile tatizo. Na mara nyingi wao kishajifungua lile tatizo linaweza likapona, lakini pia linawezekana likadumu kama lilishakuwa limemwathiri sana mama mjamzito. Hawa ni kwa mama wajawazito huwa wanatokewa na matatizo kama hayo. Hizo ndo madhara ya pumu kwa watu wajawazito. Lakini kwa watu ambao sio wajawazito, nini kinachowatokea? Watu ambao sio wajawazito wanatokewa na matatizo ambayo ile hali ya kule kwenye mfumo wa mapafu inaweza ikasababisha pia mapafu kuathirika. Yaani yale mapafu yanaweza yakapata uvimbe au ile mirija ambayo ndo inayochukua hewa na kupeleka mpaka kwenye mapafu, hewa ile yako inayotoka na inayoingia, pia ile mirija inaweza kupata athari ima za kuvimba Na hatima yake mtu tena kufanya kupasuliwa na ikamsababishia pia madhara mengine, kwa sababu endapo kutakuwa na uvimbe sehemu ya kule ndani, mpaka baada ya kupigwa ile nini ile ultrasound nini ile scan ile,
Ultrasound ndio.
akipiga ile inaonekana kwenye ndani ya mishipa yake kwenye mapafu kuna madhara au mapafu yana uvimbe. Sasa tayari lile ni tatizo ambalo pia linaweza likamsababishia matatizo ya kumtoa hata katika maisha yake, ima kufa kwa sababu ya kuachilia tatizo kama hilo. Lakini tatizo lingine ni kumsababishia mtu kuwa na madhara ya madonda kwenye pua. Yaani yale manyamanyama yanaweza kuwa hata kwenye pua kutokana na ile hali ya kupumua kwa dhiki, na ikasababisha misuguano ule na kuzalisha vidonda sehemu za puani mpaka sehemu za koo. Kwa hiyo haya ni madhara pia ambayo miongoni mwa madhara ya watu wenye pumu yanaweza kusababisha madhara, na sio yanaweza, yanasababisha madhara ikiwa ni chronic, yanasababisha pia kusababisha vidonda kwenye pua na hata kwenye koo, na hatima yake mtu akawa tena na tatizo lingine ambalo lilikuwa halipo likawa lipo. Hayo ni madhara ya watu wa aina hiyo.
Haya, labda pengine mtazamaji, kama kuna kitu ambacho umekisikia na unatamani kuelimishwa zaidi, mtafute Dr. Khalifa katika namba 0754536038 ama 0714171704 au 0787536038 na 0774546038. Amejaribu tu kutaja baadhi ya madhara ya mtu mwenye tatizo la pumu ambaye tatizo hili limekuwa ni kroniki kabisa, yani ni sugu, na usisite kufika katika kliniki yake. Fika moja kwa moja maeneo ya Kigogo Mbuyuni. Na kabla ya kuhitimisha kipindi hiki Dr. Khalifa, pengine kuna kitu kimesalia unataka kumweleza mtazamaji?
Naam. Nilikuwa nataka nieleze hivi kwamba katika zile aina tulizosema mbili, lakini huu ugonjwa yale ni makundi. Tumeeleza makundi yale mawili, lakini kuna aina hizi athma zimegawanyika karibu sehemu nne. Kuna athma ambayo ni inayobadilika badilika, mara inatulia mara inarudi, mara inatulia mara inarudi. Athma hii pia ni athma mbaya sana ambayo wanaita brittle asthma. Brittle asthma inabadilika badilika sana. Hiyo pia ina madhara makubwa sana kwa kule kubadilika badilika kwake. Lakini pia kuna aina ya pumu ambayo inaitwa ni katika type ya pili, nayo ni katika type ya pili ambayo ni athma inayo yani inapata matibabu halafu tena inatulia tena baadaye inazuka. Hiyo dawa hizo zipo za mara nyingi dawa ambazo watu hawana zile dawa za kuponya tatizo moja kwa moja.
Yaani ni asma ya kati sasa.
Ya kati inapata dawa inatulia, lakini pia baadaye inazuka.
Inazuka tena.
Lakini kuna hii ambayo inaitwa project. Hii nayo ni athma ambayo huwa inasababishwa na mazoezi yaliyopita kiasi. Mtu anafanya mazoezi we kupita kiasi na hatima yake kupatwa na tatizo hili. Lakini pia kuna hii ya nne ambayo ni aina ya wakati fulani ya mazingira. Mtu kutokana na mazingira anafanya kazi kwenye kiwanda ambacho kina moshi mwingi, vumbi, kama wale kama zile harufu za rangi.
Vumbi, harufu za rangi.
Hizi pia ni athma ambazo zinamsababishia mtu matatizo. Lakini pia tunataka tueleze kitu gani kinachosababisha mtu apatwe na athma. Ni nini kinachosababisha mtu akapatwa na athma? Matatizo ya kama tulivyosema vinasaba pia nayo huwa inasababisha 90%. Lakini uvutaji wa sigara, uvutaji wa sigara pia nao unamsababishia mtu kupatwa na athma. Kwa sababu watu watauliza, sasa ni nini kinachosababisha mtu akapatwa na athma? Sasa tunamueleza kwamba kitu cha kwanza kinachomsababishia mtu athma inawezekana ni vinasaba. Wataalamu wa kisayansi wameresearch wakasema 90% ya watu wengi kuna dalili za vinasaba ambavyo pia vinasababisha maambukizi yale kwenda mpaka kwa nani? Kwa mtoto. Lakini pia uvutaji wa sigara uliokithiri nao unasababisha matatizo hayo ya kupatwa na tatizo la athma. Lakini pia Maendeleo hayo ya kiuchumi kama tunavyosema, kwenye nchi zilizoendelea kiuchumi, kama vile nchi za Marekani, uchumi wao kutokana na ule uzalishaji wa vitu kama vile vinyesi vya wanyama na baadhi ya vyakula wanavyovitengeneza wao, basi pia navyo vinasababisha madhara ya mtu kupatwa na asthma.
Asthma.
Lakini pia uchafuzi wa mazingira kama moshi, watu wanachoma mavitu yenye harufu kali, maana ile nailoni mitaani, makemikali, mamioshi yale viwandani, yanakuwa katika makazi ya watu.
Harufu, machemical.
Haya naye pia yanasababisha watu kupatwa na matatizo ya ugonjwa wa asthma. Lakini pia matatizo haya ya kwenye viwanda kama tulivyosema, vile vigai, mtu anafanya katika kiwanda ambacho ni cha vigai, lile vumbi lake pia nalo, au ngozi yale manyoya yale nayo, kule labda mtu anafanya zile ngozi yeye ana kwenye kiwanda zile ngozi sasa zinatolewa, ile ngozi inabaki ngozi kama ilivyo, kutoa ile manyoya. Sasa ile manyoya yanapomrukia mtu na hatima yake anaenda kuweka vitu vingine, inamsababishia kwenda pengine paka kwenye mirija na kusababisha mizibo mizibo, ile hatima yake kumsababishia mtu matatizo hayo. Lakini pia tatizo lingine ni upasuaji. Inawezekana mtu alipasuliwa maeneo ambayo yako karibu na maeneo ya mapafu, na hatima yake upumuaji wake pia ukawa tabu.
Ni wa shida.
Hiyo nayo pia inamsababishia mtu kupatwa na tatizo hili la asthma. Lakini pia kuna vihatarishi. Vihatarishi ndo hivi vihatarishi ambavyo tumesema, kama vile mtu atakuwa na mzio, kama vile magonjwa ya nini, magonjwa ya ngozi, unaona eczema, au homa inayosababishwa, homa fulani inasababishwa labda na vumbi ambalo ni high fever. Ile naye pia unaweza ukawa unatumia dawa ambazo au ukapatwa na lile vumbi, hatima yake pia inakusababishia wewe kupatwa na tatizo la asthma. Au maua haya miti. Kuna mtu yeye kazi yake anafanya kazi ya kufyekelea maua au nini. Sasa mengine yana ile hewa ambayo pia ile hewa ina athari ambayo inaingia moja kwa moja kwenye pua na hatima yake kumsababishia mtu pia kunasa au kupatwa na tatizo la ugonjwa wa asthma.
Haya, kwa kumalizia, kuna kitu hapo nimekisikia, umezungumzia swala la manyoya. Kuna kipindi fulani huwa watu walikuwa wanavutana sana kwamba hata mnyama aina ya paka ukimgusa manyoya yake anaweza kusababishia ugonjwa wa pumu. Kuna ukweli wowote?
Yaani kweli yale manyoya yakiwa pia ya paka, paka manyoya yake ni makali. Bahati mbaya unyoa moja tu, ule unyoa mdogo tu ukapita kwenye maji afu ukanywa, utakohoa sana siku hiyo. Kwa hiyo sasa ikiwa ni mengi yale manyoya, ambapo kiasi kikubwa ukawa una ya buya kwa pua, yanaingia moja kwa moja, hatima yake inaweza kusababishia tatizo kubwa zaidi la pumu, na ikawa tayari umeshapata ugonjwa wa pumu.
La pumu, ambalo pumu imetokana na kuchezea manyoya ya paka.
Manyoya ya paka.
Shukrani sana Dr. Khalifa. Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, tumekamilisha katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic. Tunakushukuru sana, na pengine unatamani kumtafuta dokta huyu, wala usisite. Kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, pengine umetokea sehemu mbalimbali, iwe Mbagala, iwe Keko, iwe Kawe, iwe Magomeni, iwe Kariakoo, iwe Tegeta, Mbezi na sehemu nyingine mbalimbali. Dr. Khalifa anapatikana Kigogo Mbuyuni, hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kigogo. Na kama unahitaji kumtafuta kwa njia ya simu ili kuepuka matapeli ambao wao wanajifanya ndio Dr. Khalifa, mtafute katika namba 0754536038, 0714171704, 0787536038 na 0774546038. Na ndio maana ukaambiwa hivi, Dr. Khalifa Omari ni jibu lako, ambapo moja kwa moja anapatikana Kigogo Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na namba hizo ambazo tumezitaja zinapita hapo katika skrini yako uweze kumtafuta kwa namna moja ama nyingine. Fika uweze kupata tiba, ambapo tiba hiyo inaendana na vipimo. Vipimo hivyo baada ya kupimwa, mtazamaji mwenye tatizo, basi unaanzishiwa tiba haraka na dawa zake ndani ya siku 24 ama miezi kadhaa unakuwa tayari tatizo Limekwisha. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa. Mwenyezi Mungu atakapojalia, katika wiki inayofuata pia tutakuwa tunazungumzia tatizo lingine. Mimi nikusihi tu huwa unafuatilia vipindi hivi vya Tiba Maridhawa, na ukiwa mtazamaji mzuri, siku yake tunaweza tukakupa ofa. Kama una tatizo unakwenda kutibiwa bure kwa Dr. Khalifa. Na kama kuna ndugu yako ambaye ana tatizo hili la pumu, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, basi piga katika namba hii aweze kwenda kupata matibabu kwa bei nafuu sana katika kliniki yake iliyopo Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari, ambapo yeye ni mtabibu wa tiba mbadala katika kliniki yake ya Swiha Herbal Clinic. Na Dr. Khalifa Omari anatibu magonjwa kama yafuatayo: malaria sugu, bila kusahau kisukari, presha yani BP, ulcers, vidonda vya tumbo, pumu yani asthma. Anatibu pia meno bila kung'oa, uvimbe tumboni, ganzi mwilini, kiharusi, bila kusahau ugonjwa wa ngozi, UTI, ngiri kwa wanaume, ugonjwa wa chango, kifafa, kichaa, magonjwa ya kina mama hususani masuala ya uzazi, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, saratani, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi. Dr. Khalifa anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam, ama wasiliana naye katika namba 0754536038 ama 0714171704, 0787536038 na 0774546038. Dr. Khalifa Omari ni jibu lako, ambaye anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam.